Nilishakosea kwenye kazi yako Mungu, nilishakosea nikakuona kwamba wewe hufai, mimi ndio naifaa. Oh, riabosika rabosaika nikorobosaino kaika saika rabosaika. Oh, riabosaino kariabosika rabosaika irobosia ribosika rabosaika ribosaika. Orikabosai laikosaika riposia kanaikoria bosaika naisaikotaika. Baba, mshukuru Mungu aliyefunua ufunuo huu, mshukuru. Mshukuru Mungu aliyefunua haya. Shukuru. Hatukujua. Hatukujua ribosika. Ikoribosaini ikoriabosika. Orikarabosia tikarabosika Baba. Oh, riabosaikota ikariabosika. Wewe ni mwaminifu ndani ya madhabahu yako Baba. Tumetembea bila kujua, tumekukosea mbele zako Mungu. Tunakushukuru kwa ajili ya mafunuo ya Ijumaa ya leo ya ukombozi wa leo Mungu. Eribosi nikoti ya bosaika. Ilirotia irosa inairotnai. Baba unatupenda. Ndio maana unaturudi wewe Baba, unatupenda. Oh, silikota irotia osia kawasi. Irugia sanota irobosa inikosaika. Enoribosa ikosa inaikori abosika. Umetuona Baba, umetuona. Umetuona kanisa lako, umetuona. Umetuona Mtakatifu, umetuona. Umetuona. Umetuona mioyo, umetuona matendo yetu, umetuona. Hakuna linalokupendeza mbele zako Mungu. Rehema zako zipite. Zako zipite Baba. Rehema zako zipite jioni ya leo. Rehema ya ukombozi ipite. Oh, riabosaiko siataiko saika. Inoriabosiatiko riabosaiko taiko saika. Turehemu watu wako jioni ya leo kwa ajili ya ribosainaiko. Tumekosa mbele zako Mungu. Tumekosa hata kwa matendo yetu hayakupendezi. Mwenye rehema nyingi ni wewe Bwana. Aikosaina aikosaika. Inoria bosina vyosiligoda ikoda imasaika. Retikoria bosi atikaria bosaika. Erebosi naikota inoria bosaika Baba. Tumekosa mbele zako, tumekosa kanisa la leo, tumekosa. Tumekosa likomosaikari ya bosika. Matendo yetu hayakufurahishi Bwana. Mienendo yetu haikufurahishi Bwana. Oh, riabosia. Tumeshuka siku ya ukombozi Bwana. Tukomboe kwa ajili ya rehema zako Mungu. Erikesariroti nikosi alabosika.
Ikobosaika Baba. Tumekosa hofu mbele zako Mungu. Inosilakera ubosa naiko naiko siana. Nikosa inosia bosia naiko tai. Baba turehemu. Baba turehemu, si wakosaji. Tumekosa mbele zako, hata kwa uumbaji tumekukosea Bwana. Tumekukosea kwa uumbaji wako. Ariabosika. Ikuzaloti nikana mosaiti ataya Baba. Irotikasina ikotilai. Oriabosina ikonarikana mosai naiko. Kweli yetu haipo. Turehemu. Tukubali jioni ya leo riabosika na mosaika. Inarodi na isaiko riabosaika. Oh, riabosika rabosaika. Mwenye rehema ni wewe Bwana, mwenye utakaso ni wewe, mwenye kusamehe uovu ni wewe. Tukubali kwa ajili ya ukombozi wa Ijumaa ya leo. Tukubali Baba, tukubali. Sante Bwana, sante Baba, sante Mtakatifu, sante mwenye rehema nyingi, sante, sante nikamuzika masaika. Asante uliyetulizia Baba, sante uliyetukubali, sante kwa ajili ya msamaha wako wa ukombozi wa rehema Mungu. Rehema yako imetukuka, rehema yako imepita, tunakushukuru umetulizia wewe. Wewe ndio sinaiko sinaiko saiko. Oh, rikandara husika na mosaika. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana aliyetukubali kwa ajili ya ukombozi wa rehema zake. Shangilia, usione ni kawaida, ni mengi tumemkosea Bwana, lakini yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwenye huruma. Jioni ya leo amesema na sisi kwa ajili ya rehema tuliyoyakosa mbele zake. Mungu wetu tunakushukuru wewe unayetupenda. Ndio aikosaina ikorobosaika. Oriabosika. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana, usione jambo la kawaida wewe. Wewe mshangilie Bwana wewe mshangilie Bwana wewe. Mshangilie Bwana mwenye rehema wewe. Ukiona Bwana ameshasema kitu, alikuwa ni machukizo mbele yake, lakini ametukubali. Ametukubali jinsi tulivyo, ametukubali. Ametukubali, ametulizia. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Horiabosai karabosai karabosai karabosai. Rikarabosai kasai karabosai. Sante Bwana. Sante mwaminifu. Sante mwenye rehema zote. Sante unayetukubali wewe jinsi tulivyo. Asante. Sante Baba. Tunazidi kukushukuru tu kwa sababu ya neema yako Mungu. Ni neema tu, ni neema tu, ni neema tu, ni neema. Ni neema Baba. Tunakushukuru. Pokea hizi shukrani kwa ajili ya rehema zako Mungu. Pokea mtakatifu wa watakatifu wote, pokea. Pokea Baba. Hatuwezi kuona kawaida.
Asante kwa ajili ya ukombozi wa leo, umepita na rehema. Umepita na rehema zako Mungu. Tunakushukuru wewe mwaminifu wewe. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako katika Wagalatia 5 Mungu. Tunakushukuru wewe. Tunakushukuru. Tunakushukuru Baba yangu na Mungu wangu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kibali. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya toba na msamaha. Tulikuwa tunatembea tujui, tunaona sisi tuko salama, lakini Bwana kwa ajili ya upendo aliyotupenda akasema yako haya na haya. Tumebidi tushuke mbele za Bwana. Tumeona tulikuwa tumpendezi Bwana, lakini mwenye rehema ameturehemu. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Shangilie Bwana, mshangilie Bwana. Shangilie Bwana kwa ajili ya ukombozi. Jioni ya leo tumekombolewa. Tulikuwa tuyajui, lakini Bwana ametukomboa jioni ya leo. Ndiye Bwana. Haleluya. Haleluya. Amen. Karibu mama yangu. Karibu mama yangu. Holiabosaika. Karibu. Osaika na Isayo bosaika. Tunaye mama yetu, lazima tumheshimu. Nikotia robosaiko taiko saya. No saiko.
Shangilie Bwana, shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana, shangilie. Shangilie Bwana, shangilie Bwana. Haleluya. Shangilie Bwana kwa utukufu wake. Shangilie Bwana kwa utukufu wa mwezi wa sita. Shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana. Ni mwezi mwingine. Ni mwezi mwingine ambao Bwana anatamani twende viwango vingine. Usibaki kama mwezi wa tano. Usibaki kama na ile picha ya mwezi wa nne. Huu ni mwezi wa sita unafanyika uumbaji. Huu ni mwezi wa sita mwingine. Huu ni mwezi wa sita, lazima Bwana akufanye vile anavyotaka leo. Bwana Mungu, nimekuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu. Mwambie Mungu, mwezi wa sita naomba unifanye kama upendavyo. E Baba, e. Oh Bwana Mungu. We. Mwambie Mungu akufanye kama apendavyo mwezi huu mwingine. Bwana Mungu.
Puze Baba. Bwana Yesu, mwezi mwingine wa kunifanya kama upendavyo. Rehema nyingi tumezisikia, lakini tusipokiri kwa vinywa vyetu ya kwamba tunahitaji utufanye kama upendavyo, yako mambo tunaweza tukakukosea wewe. Mwambie Mungu, unifanye kama upendavyo mwezi huu. Natamani unifanye kama upendavyo, ili lile neno linalotoka katika Wagalatia liishi ndani yangu. Ule upole, uvumilivu wako uishi ndani yangu. Mwambie Mungu, ni mwezi mwingine unifanye wewe kama upendavyo, unikomboe kama upendavyo, uniponye kama upendavyo, uniinue kama upendavyo, unishindie kama upendavyo, unipe uvumilivu wako kama upendavyo. Tamka maneno ya ushindi ndani yako. Tamka maneno yatakayoendelea kukukomboa siku hadi siku. Mungu, ninakuomba unipe kukaa juu sana, kwa kuwa wewe unaketisha juu sana. Unipe kuinuliwa kwa ajili ya utukufu wako. Unipe kushinda vita, kwa sababu wewe ni mpiganaji wa vita. Unipe roho yangu iwe salama, kwa kuwa nikikaa rohoni mwako ni salama. Nimekuja Bwana mwezi mwingine, unikomboe kama upendavyo, unikomboe kama upendavyo, uniponye yako mambo mengi kama upendavyo. Ebo sina mase. Tamka mbele za Mungu. Tamka, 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 mwambie Mungu unifanye kama upendavyo. Rehema zako umeziachilia, ninahitaji unifanye kama upendavyo. Nimekabidhi vyote kwako, nimekabidhi na mwili wangu ambao kuna wakati mwingine tamaa za dunia hii zinanisogelea. Ukinifanya wewe kama upendavyo, kuna vitu havitanisogelea. Mwambie Mungu, nifanye kama upendavyo. Tamka maneno yatakayoendelea kukukomboa ndani yako. Fanya kama upendavyo. Jikomboe mwenyewe siku ya leo. Mwambie Mungu, nifanye kama upendavyo. Yako mambo ya mwili yananisababisha nikukosee wewe. Fanya kama upendavyo. Kwa uvivu wa mwili unanisababisha nikukosee wewe. Ziko fikra za kibinadamu zinasababisha nirudi nyuma. Ziko tamaa kama mtumishi wako alivyosema, ni tamaa za huo mwili. Yako maagizo, sikio langu nikiweka mambo ya mwili halisikii ya rohoni. Nifanye kama upendavyo. Natamani kinywa chako kisikae kimya. Natamani utamke mwenyewe, nifanye kama upendavyo. Usipotamka ya mwili yatakutawala. Mwambie Mungu wa uswege, nifanye. Akikufanya kama upendavyo, atasimamisha ya mwili yanayozoofisha roho yako. Mwambie Mungu, nifanye kama upendavyo. Mambo yasiwe mengi ya mwili, bali ninahitaji wewe. Ninahitaji mtu mmoja atamke mwezi wa 6. Usibaki hivyo ulivyokuwa. Hiyo hali mwambie Mungu, nifanye kama upendavyo. Huu mwili wangu kuna wakati udhaifu unarudi. Yamkini ya mwili yakitawala, ndio udhaifu unakuja. Nifanye kama upendavyo. Kuna watu wengine wanavyoendelea kusema nifanye kama upendavyo, yale mapando yanaondoka. Yale mapando yanaondoka saa hii. Leo unajikomboa mwenyewe kwa maneno ya kinywa chako. Rimosi kata yako. Ulikuja yamkini unaumwa. Ulikuja yamkini mambo ni mengi kwenye moyo wako.
Mwambie Mungu, nifanye kama upendavyo. Yamkini ulikuja uliwaza vibaya juu ya kazi ya Mungu. Mwambie Mungu, nifanye kama upendavyo. Nifanye, nifanye, nifanye. Ng'ang'ana Mungu akufanye. Mwezi wa sita ni uumbaji. Mwezi wa sita, siku ya sita, Mungu aliumba, akafinyanga, akatengeneza, akatengeneza uwe mtumishi wake. Mwambie Mungu, moyo wangu ufanye wewe upendavyo. Yako ya moyo yananisababisha nisifanye kazi yako. Yako ya moyo yananisababisha mimi nirudi nyuma. Yako mawazo ya mwaka jana huwa yanakuja, yanasababisha mimi nisikae kwenye nafasi. Fanya kama upendavyo. Fanya kama upendavyo. Fanya kama upendavyo. Komboa wewe kama upendavyo. Ponya wewe kama upendavyo. Uko uvimbe, Mungu afanye kama yeye apendavyo. Viko vichomi, Mungu afanye yeye kama apendavyo. Yako manunguniko, Mungu afanye yeye kama apendavyo, ayaondoe. Yako kusema mbona mimi siolewi, mbona mimi sioi, Mungu afanye mwenyewe kama apendavyo. Leo tamka mwenyewe. Leo tamka mwenyewe. Usimshangae wewe jirani yako. Usishangae, mwambie Mungu, huu mwili unanikosesha, nifinyange. Nifinyange. Finyanga mwili wako leo. Finyanga kwa imani yako. Finyanga kwa msalaba wa Kristo Yesu. Finyanga mwili wako kwa msalaba wa Kristo Yesu. Finyanga, finyanga, finyanga. Finyanga roho yako. Nimemwona Mungu anafanya kitu sahi. Nimemwona Mungu anafanya kitu. Kuna mapepo mengine unavyozidi kusema ni finyange, yanatoka kwa namna ya hewa, mengine yanatoka kwa namna yanavyotoka. Leo mwambie Mungu nifanye. Mwambie kinywa changu fanya kama upendavyo. Weka mngojezi kwenye kinywa changu. Weka mngojezi kwenye kinywa changu. Yamkini yako manunguniko na nungunika juu ya kazi, kwamba Mungu, mimi ni mtumishi wako, mbona unibariki? Mimi nashinda madhabahuni kwako, mbona watoto hawaokoki? Yamkini unakosea. Mwambie Mungu nifanye kama upendavyo. Leo ni ukombozi na neno limeshapita. Ya mwili yanatuchelewesha. Fanya kama apendavyo, ya mwili yaondoke. Mwambie Mungu fanya kama upendavyo. Ya mwili haya yananichelewesha, ya mwili haya yananikosesha. Yapukute ya mwili yote, yapukute ya mwili yote, pukuta ya mwili yote, pukuta wivu wa mwili, pukuta uzinzi, pukuta husda, pukuta wivu ni wa mwili, pukuta. Mwambie Mungu fanya kama upendavyo. Fanya kama upendavyo. Maneno mengi, mateto yanakuja bila wewe mwenye kujua umesema saa ngapi. Rina masetekete. Ukikaa mwenyewe unawaza kwa nini mimi ni mwaka wangapi sijaoa, sijaolewa. Mwambie Mungu leo ninayapukuta haya mawazo. Ninakuruhusu ufanye kama upendavyo. Pukuta mawazo, pukuta. Kama umekaa huko nyuma kwa kumheshimu Mungu, simama. Yamkini unayo mambo ambayo yanazoofisha mwili wako. Pukuta, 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 pukuta. Mwambie Mungu fanya kama upendavyo. Hichi kichwa kinauma masaa yote, yamkini ya mwili yametawala. Fanya kama upendavyo. Ili tumbo linanisumbua kila mwezi, yamkini ya mwili yamekuwa mengi. Fanya kama upendavyo. Huu ujinga kichwani leo ninaupukuta. Fanya kama upendavyo. Nilijua kuokoka ni kwenda kupata mchumba, kumbe sivyo, ni kufanya kazi ya Mungu. Fanya kama upendavyo. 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 Ondoa ya moyoni yote. Rita na maseketebokotia. Mwambie Mungu fanya kama upendavyo. Mruhusu yeye. Nimekwambia ni mwezi wa sita wa uumbaji. Lazima umwambie Mungu aumbe. Yako mambo Ya halisi ya Mungu yaliondoka kwa sababu mwili ulitawala. Iko nguvu ya Mungu inayokaa katika moyo wako iliondoka kwa sababu uliruhusu ya mwili yalikuwa mengi. Mwambie Mungu, natamani mtu mmoja ajiachilie leo. Natamani mtu mmoja aachilie moyo wake. Yamkini leo unatoka. Yamkini leo usda inaondoka. Yamkini leo wivu ambao unakuchelewesha unaondoka. Unyonge ambao Mungu amesema mbinguni haviingii vinyonge unaondoka. Yamkini leo tumbo lako linakusumbua. Yamkini mapando kwenye mgongo wako. Kuna mwingine anaumwa uti wa mgongo, sio ugonjwa, ni manunguniko mbele za Mungu. Mwambie Mungu, nifanye kama upendavyo, nifanye kama upendavyo. Damu yako ifanye, damu yako ifanye, damu yako itende, damu yako ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Itafute mbingu sahi, itafute mbingu sahi, itafute mbingu sahi, itafute mbingu sahi, itafute mbingu sahi. Kuna uwepo wa ajabu, uwepo wa Mungu wa Uswege Mwaigaga. Mungu, tufanye kama upendavyo, madhabahu yako itufanye kama upendavyo. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, fanya kama upendavyo. Mungu uliyetembea na Musa, fanya kama upendavyo. Mungu wa maachilio, fanya kama upendavyo kwenye moyo wa mtu leo. Hakuna yeyote atakayeweka moyo mgumu. Riti na masekete bokotia raposia katabokotia. Fanya kwa wamama kama upendavyo, fanya kwa vijana kama upendavyo. Tamka, kinywa chako kicheze mbele za Mungu. Ora masete bokotisi kiti. Mwambie Mungu aifanye biashara yako kama ipendavyo, ili isikufanye ikakuzuilia kutokuja ibadani. Mwambie Mungu, fanya biashara yangu kama wewe upendavyo. Yamkini kuna kipindi inanizuilia kuja ibadani. Fanya biashara yangu kama upendavyo. Fanya kazi yangu kama upendavyo. Ni ya mwili hayo yananizuilia kufanya kazi yako. Ni ya mwili Jehova, ni ya mwili, ni ya mwili Jehova. Ni ukombozi, nakombolewa, nakombolewa fahamu zangu, nakombolewa moyo wangu, nakombolewa siku ya leo. Hatua zangu zilinipeleka kwenye ya mwili. Leo fanya hatua zangu kama upendavyo. Leo fanya hatua zangu kama upendavyo. Sio wakati wa kumshangaa anayeng'ang'ana na mbingu, ni wakati wako mwenyewe. Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Mwambie Mungu, fanya kama upendavyo. Natamani kuoa, sielewi naanzia wapi. Fanya kama upendavyo wewe. Ribosi katabokoti riti na masiyeke. Ukifanya kama upendavyo, utaniambia mwanangu, hapana, usiwaze ndoa, ifanye kazi ya Mungu. Ukifanya kama upendavyo, utaniambia Mungu, hapana, usimwaze yule mume ambaye anakutesa, endelea kusonga mbele. Ukifanya kama upendavyo, utasema wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Ukifanya kama upendavyo, utasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Riti na maseketebokotia. Yamkini Jumapili wasiji ibadani, ya mwili ni mengi. Natanguliza misiba, natanguliza wagonjwa, natanguliza watoto wangu, sija kutanguliza wewe, lakini neno lako linasema fanyeni kazi siku 6 na siku 7 ni ya kwangu. Yamkini hata hiyo siku 7 nakuja kwa ulegevu. Yamkini hata hiyo siku ya 7 nakuja kwa mazoea. Leo fanya kama upendavyo. Mwambie Mungu leo kinaeleweka. Riti na maseketebokotia rita na masia kata. Mungu wa uswege azoeleki, mwana wa Mungu. Usimzoe Mungu wa uswege. Ninachoongea ninakisikia kinafanya kazi. Usiombe kwa mazoea, usiombe rizina make tena na yashotia. Fanya kama upendavyo kwa mama mmoja na kuomba. Yuko kijana alikuwa anatamani kufanya kitu, lakini haelewi aanze kipi amalize kipi. Fanya kama upendavyo. Riti na makata ya koti. Fanya kama upendavyo kule nyumbani kwangu.
Mwambie Mungu, mwambie mimi siwezi. Mwambie Mungu, mimi siwezi kwa yule mume wangu, fanya mwenyewe. Mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi kwa watoto wangu, fanya kama upendavyo. Pukuta, pukuta, pukuta yote. Yete tete bokotia. Yiti kimosia. Baba yangu bado analala kwa waganga wa kienyeji. Nimeomba, nimefunga, sielewi. Fanya kama upendavyo. Raposi katakata. Ritina masekete bokoti. Nyumbani kwangu bado wanaamini uchawi. Nimeomba, nimefunga, lakini hawaokoki. Mwezi huu finyanga mwenyewe kule nyumbani kwangu. Mwezi huu finyanga mwenyewe kwa ndugu zangu. Mwezi huu finyanga mwenyewe, finyanga kwenye kazi yako. Finyanga mwezi wa sita uliumba, ulitulia ukaniumba, ulitulia ukafanya kama upendavyo, ulitulia ukafanya kama uwezavyo. Raposi katakata ya kotisi, raposi na maseketebokoti na yaso. Fanya kama upendavyo. Kuna mawazo huwa yanakuzidi mpaka akili yako. Leo nakwambia, mwambie Mungu fanya kama apendavyo. Yapo yanayochanganya akili yako, yanakuchanganya, unachanganyikiwa. Mwambie Mungu leo, finyanga haya mawazo, usitoke na hayo mawazo na kuomba. Yaache hapa, mwachie yeye ambaye ana damu ya ukombozi. Riti na masikata. Yamkini umeokoka muda mrefu, lakini kuna ugonjwa haukuachii. Mwambie Mungu, hujawahi kumwambia Mungu fanya kama upendavyo, lakini leo mwambie Mungu fanya kama upendavyo. Ukimwonea Mungu haya, naye anakuonea haya kwenye ukombozi. Jitambue wewe, tamka neno, tamka neno. Yamkini unaenda, lakini kwenye biashara patupu. Mwambie Mungu, mimi nakuachia wewe mwezi huu, finyanga biashara yangu. Yamkini nyumba haieleweki. Mwambie Mungu, nimesoma vitabu vingi, nimechukua washauri wa kila namna, nimefunga masaa 48, masaa 20, sijaweza kuona mlango. Ni mwezi wa sita wa kufinyanga. Mwambie Mungu akufinyange. Unamhitaji Mungu afinyange mtu unayeona anateseka, umemhubiria miaka mingi haelewi. Tamka jina lake saa hii. Kwa jina lake yeye anaponya. Ita nafsi yake kule iliko. Yamkini ni baba yako anahangaika, ufahamu umefungwa, anashinda kwa waganga wa kienyeji, lakini wewe ukienda kwa Masihi wa Bwana anakwambia baba yako akielewa neema iko mahali hapa atapona. Mwambie Mungu, finyanga ufahamu wa baba yangu, finyanga ufahamu wa mume wangu. Yamkini Masihi wa Bwana alishakutamkia kwamba nyumba yako uponyaji wao uko hapa. Nimefunga waje kwa Yesu, hapana wajaja. Nimelia mimi, hapana. Leo nasema finyanga mwenyewe, finyanga mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, sina masia, simama mwenyewe Bwana. Namalizia, kwa hiyo imani yako ndo itakupeleka. Mwambie Mungu, fanya kama upendavyo. Simama mwenyewe Bwana, sina masekete. Umejihuzurisha ukasema mke mwema anatoka kwa Bwana, ni kweli na neno lake limeandika, lakini yako mambo hujawahi kusema Bwana finyanga mwenyewe. Hikarabosi yakata raboko tina maseketekete. Namalizia, una dakika chache za kumwambia Mungu finyanga. Mwambie finyanga moyo wangu mdhaifu, finyanga kinywa changu kidhaifu, finyanga miguu yangu imekuzoelea madhabahuni kwako, finyanga nimezoelea kazi yako, finyanga. Hey, hitaji udongo wa Bwana siku ya leo. Ye. Sinama. Mimi naiona bado nguvu ya Mungu. Sikatabusi. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana.
Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana, Bwana. Simama kwa mwanamke mmoja sahihi. Simama pembeni yake. Simama mkumbatie Jehova. Simama kwa binti mmoja anahangaika. Simama mwenyewe. Kuna kijana anatamani kuishi katika ndoa takatifu. Aelewi afanyeje. Simama mwenyewe, mpe mlango. Simama mwenyewe Bwana. Kuna mama mmoja udhaifu hauishi. Sina maya sete bona mwana. Simama mwenyewe. Imani yako ndo inakufanya usimame na Bwana sahihi. Simama mwenyewe Bwana. Umelia, umechoka. Leo ni mwisho mwanangu. Yatosha, yatosha. Umechanganyikiwa na kichwa kinauma kwa mawazo. Wacha Bwana leo asimame mwenyewe. Jihuzulishe kwa Bwana. Mwache huyo anayekuangalia. Wewe unajua unasumbuka na nini. Simama mwenyewe Bwana, Bwana. Hakuna mazoea mbele za Bwana. Oh, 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 oh. Eh. Ina masenemo. Nakupenda Mungu. Ulisimama na baba yetu Nabii Uswege mchana kweupe. Simama na kanisa lako. Ya dunia ni mengi. Wewe ni mwamba imara, ukisimama au tikisiki au bomoki. Yeah. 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 Kombolewa leo. Kombolewa leo. Usichoke kuomba katika ukombozi kama huu. Usizoelee maombi ya ukombozi. Usiseme mbona nimeokoka na miaka mingi katika hii madhabahu. Yamkini ni sawa. Kuna neema ilikuwa haijapita. Leo unasimama na Bwana kikamilifu. Hii tinama yese. Komboa Bwana mwenyewe. Sina makati. Ramona masike tenamo. Yene mokoti. Sina makata ya koti. Kinywa chako kimuite Bwana. Ritina makati. Oh. Oh, sina makati. Kiweza kutamka kwa sauti, usimwogope huyo jirani yako. Hika na makati. Ni ukombozi wa namna yake. Ni ukombozi wenye ufinyanzi ndani yake. Ukombozi wa leo una udongo mfinyanzi. Ukombozi wa leo una udongo wa aina tofauti. Sina makati na yaso. Yamkini ulikuwa unakuja kwenye ukombozi lakini ulikuwa katika ukame. Lakini leo ukombozi ambao una chemchemi yenye ufinyanzi. Jitoe huko ulikokuwa. Jinasue mwenyewe huko ulikokuwa. Jinasue mwenyewe huko ulikokuwa. Simwangalie jirani yako. Sina makatia. Simwangalie mtu kwenye TV anafunguliwaje. Huyo anafunguliwa. Yina masia. Pasa kata yako. Ukombozi wa leo una mfinyanzi. Ukombozi wa leo una udongo mzuri. Ukombozi wa leo una udongo mzuri. Jirudishe mwenyewe kwenye udongo ule aliyekuumba nayo. Jirudishe mwenyewe kwenye udongo ule wa ile siku ya sita. Yamkini ulitoa ule udongo mwenyewe. Rudisha udongo. Ni mwezi wa sita Mungu alikuumba ile siku ya sita. Akapulizia na pumzi ya uhai.
Labda kuna vitu ulipunguza mwenyewe kwa mawazo, kwa manunguniko. Ipo na masia kati. Uachilie huo moyo wako, huo mfinyanzi uingie ndani yako. Achilia. Ukitaka kukombolewa lazima ujiachilie. Shikarabasia. Tulivyofinyangwa siku ile, kila mtu alikuwa na namna yake. Na leo kila mtu anakombolewa kwa namna yake. Hii karabasi yaso. Nyosha mkono Bwana, finyanga mtu sahi. Ndiyo Bwana. Nguvu ya ufinyanzi. Si karabasi. Si karabakoti. Rito sikatabakasi. Rapo sikatakata yako. Ukombozi wenye ufinyanzi ndani yake. Shikarabokoti. Hey. Hasemi uongo. Hachelewi wala hawai. Yamaseketiboko. Roho wangu ni mwaminifu. Roho wa Mungu anayekaa ndani ya watumishi ni mwaminifu. Kuna mtu anafinyanga moyo sahihi. Kuna mtu anafinyangwa miguu yake. Kuna mtu anafinyangwa uti wa mgongo. Jisalimishe kwa Yesu hapo ulipo. Nyosha mikono yako akufinyange. Unajua mwenyewe kinachokuumiza. Na masia, usikaze huo mwili, ndo hayo unakaza yanakuumiza. Ndio sakata yako. Udongo wenye ufinyanzi mzuri. Udongo mzuri. Udongo mzuri. Shirabasekete. Yes. Yes. Kuna wamama wanafinyangwa migongo yao. Sikata yako. Kuna mzigo unaondolewa kwenye mgongo wako sahi. Sakata boko. Horabasekete bokoti. Simama Bwana, ponya mama mmoja. Ameteseka miaka mingi. Ndio. Jisalimishe, nyosha mikono yako. Ukiwa unahitaji uponyaji. Sikarabosi. Ribo sakatabo. Sio mimi ninayekuponya, yupo mwenyewe. Aliyokufinyanga siku ile ndo leo amerudi kwa rehema zake. Sio mimi ninayeongea, yuko Roho ndani ya watumishi. Yebo sikatabo. Haraba setebokoti. Yekobo sikatabo. Na nyofoa huo ukame kwenye matumbo ya wamama. Na nyofoa huo ukame kwenye matumbo ya wamama. Huo ukame ambao adui aliingiza, na unyofoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na nyofoa huo ukame kwenye moyo wako, na unyofoa katika ulimwengu wa roho, na unyofoa, na unyofoa kwa sababu tunayo mamlaka. Na unyofoa huo ukame kwenye moyo wako, naingiza ule udongo mzuri, naingiza ule udongo mzuri. Ndio, ndio, si karabasekete. Mungu yupo kazini, ni muumbaji, ni mponyaji, ni muumbaji. Kuna mtu anaumba upya leo, udongo unaanza kufanya kazi. Paseketekoti sina makatia sikatabokoti ribo sika. Ukielekeza mawazo yako mbele ya madhabahu unapokea hichi. Angalia uponyaji, usiniangalie mimi. Mimi sina kitu cha kukupa ila Mungu. Yebo sikatabo ribo sikatabo. Kuna mtu anafinyangwa, bado anafinyangwa. Endelea kujiachilia, Mungu akufinyange vizuri. Ndio unarudishiwa. Ndio. Ye sibosa sibokoti. Mungu auswege, endelea kufinyanga kama ulivyomfinyanga baba yetu akafaa kwa ajili ya ulimwengu, nasi tuwana katika kusudi. Yibo siya chosi katakata. Ndio Ukijizuia huo ufinyanzi haufanyiki. Sikia maumivu, endelea kujiachia. Hiyo shida leo basi. Hiyo shida leo basi. Huo ni ukame. Huo ni ukame. Huo ni ukame. Huo ni ukame. Na uchomoa kwa mamlaka. Na uchomoa, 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 na uchomoa. Ukame kwenye ndoa yako, ukame kwenye biashara yako, na uchomoa kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio. Sikataya. Ndio. Ukame na uondoa. Yamkini una miaka mingi hujui biashara gani ufanye. Ni ukame leo, kombolewa. Sika na masekete. Yiti na makata yabo. Mwamba imara unaondoa huo ukame. Unafinyangwa kwa upya. Yamkini adui alitoboa mikono yako. Ndio maana nimekuambia jisalimishe kwa kunyosha mikono yako. Yamkini adui alitoboa mikono, fedha haikai. Yamkini baraka hazikai. Adui alitoboa toboa, leo unafinyangwa. Alama za mikono yako zenye baraka zinarudi. Erebosi katabokoti. Nyosha kama unaomba kitu, Mungu akufinyange, akurudishe alama zako. Yamkini muovu alitoboa, alitoboa, alitoboa. Kila ukibariki watoto wako hawabarikiwi. Lazima wewe uanze kufinyangwa ndipo ukabariki watoto watabarikiwa. Yatsi katabokoti. Ukisikia viganja wako vinawaka moto, endelea kung'ang'ana. Ukisikia mikono yako ina ishara ambayo uielewi, endelea kunyosha kwa ishara ya kuomba. Sikata ya koti. Nyosha kwa unyenyekevu kabisa. Si bosia. Mungu auswege pita kwenye kila mkono uliotoboka. Adui mwachie mtu mmoja mara moja. Leo ni ukombozi. Ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa 6. Rimona masikata. Yamkini mikono yako huwa yanakuja mashetani usiku, yanakuvalisha ndoa, yanakuvalisha pete za mashetani, unajikuta uelewi. Leo hivyo vidole Mungu anachomoa hizo pete za mashetani. Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu. Yamkini umeolewa katika ulimwengu wa giza bila wewe kujua. Sekete boko. Yamkini umeoa katika ulimwengu wa giza wewe hujui. Unaendelea kunungunika mbele za Bwana. Leo ng'ang'ana mikono yako iwe salama. Ninaamrisha kila mapepo, kila majini na majina yao, kila mashetani, kwa yoyote mliowahi kumvalisha pete za kuzimu, hiyo mikono leo ninainyang'anya, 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 ninainyang'anya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mama anakombolewa pale nyuma. Kwa jina la Yesu. Uchumi wako ulifukiwa katika ulimwengu wa giza. Leo nanyang'anya, nanyang'anya, nanyang'anya.
Nanyang'anya, nanyang'anya, nanyang'anya kwa jina la Yesu. Yes. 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 Huwezi kustahimili nguvu ya Mungu. Mungu wa Uswege, asante. Uko kazini mwenyewe. Uko kazini mwenyewe. Uko kazini mwenyewe. Uko kazini. Uko kazini. Unaumba mwenyewe mikono ya watu tena. Yamkini ulisalimia mtu akachukua vya kwako. Yika na moyo, ndio. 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 Jina la Yesu. Usimshangae huko. Endelea wewe. Kuna watu wanaendelea kumshughulikia, wewe endelea kufunguliwa. Ndio. Ndio. Kuna mtu alinyang'anya uchumi wako. Usione kawaida. Maana baba alisema mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8 ni kipindi cha kumiliki. Ni kipindi cha kumiliki fedha na dhahabu. Huwezi kumiliki kama mikono yako shetani alitoboa. Huwezi kumiliki kama mikono yako shetani aliiwekea harufu mbaya. Ndio. Ndio. Ndio, unajua mwenyewe unachokiona. Kiona fedha ikai kwenye mfuko, shetani amenyang'anya uchumi wako. Mwezi wa 5 tayari umeshaisha, hamna ulichomiliki. Mwezi wa 6 ndo unaanza. Ng'ang'ana leo mapema sana. Ng'ang'ana leo, haiwezekani tuwe ni watumishi wa Mungu tukiongelea habari ya mafanikio mioyo inainama. Hapana. Maana injili inataka fedha inayotoka kwenye mikono yako. Tuna maachilio mwezi wa 7, inataka mikono ambayo inalisha mataifa yote. Ng'ang'ana leo. Evo kijito cha unazama umo leo. Yebo. Kijito cha takaso nizame kuoshwa aumo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito. Ukisikia machozi yanatoka usiabane, wacha leo yaishe. Ukizama umo machozi ya uchungu yote yanaisha. Osha yatosha mwanangu, kulia yatosha. Kijito cha utakaso kinaondoa uchungu. Yatosha. Oh, kijito yatosha kuhangaika. Baba nizame. Zama zama zama. Kijito nizame. Baba. Oh. Oh, kijito. Oh. Oh. Oshwa umo msifu Bwana kwa hiyo nimepata Umerehemiwa siku ya leo. Hebu shangilia, mimi sijaona kama unashangilia. Shangilia, hayo makofi sio ya Bwana Yesu. Shangilia, kuna utukufu umeingia. Hivyo na maseketebo. Shangilia Mungu auswege Mwaigaga. Shangilia yeye, shangilia yeye. Shangilia Mungu muumbaji. Mimi sijaona kama unamshangilia huyo aliyekutakasa. Rehema zimepita wazi wazi, shangilia. Usuda zimeondoka. Magomvi yameondoka ndani yako. Manunguniko yameondoka kwa ushindi. Tumepokea ushindi, ni mwezi wa kushinda. Ni mwezi wa kushinda, ni mwezi wa kushinda. Maombi yetu mlimani yamejibiwa. Shangilia Mungu. Shangilia Yesu. Shangilia Bwana. Shangilia Yesu. Shangilia Mungu, shangilia Mungu wewe. Shangilia Yesu. Mwambie Mungu asante, umenifanyia kitu ambacho sikuwaza. Akili zangu hazikujua kwamba utatumia watumishi wake kwa viwango vya tofauti. Umemtumia mtume wa Bwana. Asante Mungu, madhabahu yako inajibu. Asante Mungu, kuna uchumi wa watu umefinyangwa upya. Asante Mungu, kuna mioyo ya watu imefinyangwa. Asante Mungu, nyumbani kwetu kule kumefinyangwa. Kuna matumbo ya wamama yamefinyangwa. Kuna migongo imefinyangwa. Na kushukuru Bwana. Na kushukuru Mtakatifu. Pongeza jirani yako. Mwambie umefinyangwa upya. Umeumbwa upya. Hii. Haleluya, haleluya. Kiomba najibu. Anda sadaka yako. Kiomba najibu. Kiomba najibu. Kiomba najibu. Kiomba najibu. Kiomba najibu. Kitasikia. Kitasikia. Kilia ukilia.
Ucheze mbele za Mungu. Ukiomba anajibu. Ukiomba anajibu. Wewe ni Baba. Ukiomba anajibu. Kwa utukufu wako Bwana, ninalisifu jina lake kwa yale Miondoko ya kucheza wewe. Umeumbwa upya. Mimi ni mpya leo leo. Hey! Mwezi wa sita ni mwezi wangu jamani. Sitabaki hapa, nipo kule, nipo kule, nipo kule. Shangilia, shangilia. Mwambie jirani mimi niko kule, niko kule, niko kule. Hey! Hey! Nataka mtu acheze mpaka mbingu ziseme ndio. Hapo sasa ngoma. Hey! Umeumbwa wewe, cheza, jiachie. Umefinyangwa upya. Hey! Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? We baba, cheza, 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 tikisa kitambi chako, cheza. We mama, tikisa, tikisa, tikisa kwa Yesu. Hey! Hapo sasa twende mpaka chini wewe. Hey! Ugonjwa wa miguu kwa heri. Haleluya, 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 haleluya. Ni mwezi wangu, ni mwezi wangu. Mwezi wa sita ni mwezi wangu wa ushindi wangu. Mwezi wa sita ni mwezi wangu, ni mwezi wangu wa ushindi wangu. Mwezi wa sita ni mwezi wangu. Haleluya. Haleluya. Anayefurahi mshangilie Bwana. Shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilia. Shangilia Mungu, anastahili kupewa. Anastahili sifa za moyo, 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 moyo. Hey! Hey! Yesu mtamu, shangilie na utamu wake. Haleluya. Tutakesha hapa. Umefurahi? Mungu amefanya kitu. Endelea kumtegemea. Endelea kaumbwe, endelea kaumbwe, endelea kuumbwa. Biashara yako ukiona uelewi ndio inaendelea kuumbwa. Amen. Lazima fedha ikae. Maachilio kuu inakuangalia wewe ulishe mataifa yote. Amen. Lile vazi, lile vazi, lile vazi linatakiwa liwe na kiwango kingine. Unatakiwa uvae vazi la kiwango kingine. Kaumbe uchumi wako. Msogelee Bwana vazi likiwa na manukato. Maachilio ya mwaka huu sio ya mtaani wewe. Usishone kama kawaida. Shona kama mwana wa mkuu. Shona kama mwana wa ufalme, kwa sababu kiti chake kipo tayari kukuhudumia. Malaika wakuu wako tayari mwezi wa saba. Nakwambia ukielewa mwezi huu, kaanze kujiumba namna hata ya unavyoongea. Kaseme ni mwezi wangu wa ushindi. Ni mwezi wangu wa kufurahi. Hayo ya mwili hayawezi kuisha. Ni mwezi wangu wa kusema I'm here God, I'm here God, I'm here God, I'm here God, I'm here God. Yeah, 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 yeah. Amen. Hallelujah. Tukifika ibadani lazima tufanye vitu vya imani. Na vitu vya imani ni kama umechanganyikiwa, lakini wewe unajua ni nani unamfanyia. Amen. Nikwambie kitu, sehemu ya kujiachia katika sehemu zote ulimwenguni, madhabahuni kwa Bwana. Maana hujui unavyozidi kujiachia yeye anatengeneza nini. Unavyozidi kucheza kumbe anakusogezea mke wako. Unavyozidi kujitambua kumbe mume wako anaisikia harufu yako. Na Bwana anasema yule pale. Amen. Yaani jifanye kama uelewi mbele za Bwana. Amen. Amen. Shukuru Mungu, mwambie Mungu asante, tunaenda nyumbani. Utulinde, tumeondoka na furaha. Yesu mtamu. Asante Jehova.
Tunakushukuru, umetuhudumia, umemtumia mtumishi wako, mtume wako, mwalimu, mwinjilisti, mchungaji kama chombo na kuinua vile akili zetu zilivyofikiri, sivyo hivyo ulivyofanya. Umefanya ili utukufu wako uendelee kuwa juu. Wewe Mungu utukuzwe sana. Umekomboa mtu, ushuhuda huu na uwekea ulinzi. Yoyote ambaye Mungu umempa ushuhuda, asiwepo ibilisi wa kuingiza mawazo yaliyo tofauti ndani ya ushuhuda. Asante kwa ajili ya wamama, asante kwa ajili ya wababa wa kanisa hili, asante kwa ajili ya vijana wetu wazuri ambao Mungu unawafurahia, umewapa kibali cha kambi ambayo itaanza Jumatatu ya tarehe 6 ya mwezi wa 6. Ninakuinua Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa ajili ya vijana. Asante Mungu kwa ajili ya maandalizi yote ya maachilio kuu ambayo unaifanya mwenyewe kutoka mbinguni. Asante Mungu kwa ajili ya maandalizi yote. Tutafanya kama vile wewe unavyotaka tufanye. Utusaidie tuzienende zile njia zako na neema yako iende pamoja na sisi. Asante kwa ajili ya matoleo na wabariki walionyosha mkono na kukutolea wewe Mungu. Ninaibariki na Jumamosi ya kesho, Jumamosi ya watenda kazi. Jehova, tusaidie kama vile mtumishi wako alivyosema, yako mambo tunataka Bwana afanye, lakini hatujatenda kazi itupasavyo. Tupe nguvu ya kufika siku ya kesho, siku ya Jumamosi na Jumapili. Mungu, ni ibada kubwa ambayo ulisema ni siku yangu, ni siku ya kufanya sherehe mbele zangu, na si Mungu tuko tayari. Libarikiwe sana jina lako la Mungu wa Uswege Mwaigaga, Mungu wa maachilio, Mungu uliyemtokea baba yetu mchana kweupe. Ndio wewe tunatembea na jina lako lenye ushindi. Asante kwa ajili ya wageni, asante kwa ajili ya hata wale wanaofuatilia Maachilio TV. Asante kwa ajili ya waimbaji, wapigaji, endelea kuwapa nguvu na unyenyekevu. Asante kwa ajili ya media nzima, endelea kuwapa nguvu ya kusimama katika madhabahu yako. Asante kwa ajili ya watendakazi, asante kwa ajili ya kamati zote, asante kwa ajili ya wanaojitoa kuhudumia wageni wanaokoka kila siku. Neema yako ikazidi kuongezeka kwao na kwenye maisha yetu. Nabariki hata wale wanaoenda makazini siku ya kesho, na hata wale wanaoenda kwenye biashara zao, na hata wale ambao Mungu anakuja mahali hapa kwa ajili ya usafi na kuweka mazingira yako Bwana kwa ajili ya ibada kubwa ya Jumapili. Tuzidishe maarifa yako ya kufanya kazi yako ili tuzidi kuziona baraka zako katika jina la Yesu. Na bariki na watoto wetu, umetupa watoto wazuri. Na bariki na walimu wanaosimama bila kuchoka kwa ajili ya kuwakuza watoto wetu, maana umesema mlee mtoto katika njia impasayo. Asante, mshangilie Bwana kwa kuwa yote anayafanya. Haleluya. Mungu awabariki sana kwa ajili ya ibada nzuri ambao hatukuonana kutoka mmetoka mlimani, na wasalimia. Mungu awabariki. Ambao tulikuwepo hapa na wasalimia. Mungu awape unyenyekevu wa kuendelea kufanya kazi ya Bwana. Mimi nawapenda. Nimeona mnajitoa kwa ajili ya kusudi lake Mungu mwenyewe. Mungu hawezi kuwaacha. Asanteni sana mnaotoa muda wenu, fedha zenu, vinywa vyenu kwa ajili ya kuihubiri Injili. Mnatoa miili yenu kwa ajili ya kusimama kuinua kazi ya Mungu. Mungu hawezi kuwaacha daima yote. Mtegemee yeye, usichoke moyo wako na mwili wako. Kila siku Mungu ana neno jipya kwenye maisha yako. Amen. Tuendelee kushikamana na vijana wetu. Ukiwa umekuja na sapoti yako kwa vijana, utamwona mtumishi wa Mungu Esther kule nyuma, Na kesho siku ya watendakazi njoo nayo, na Jumapili ndo maandalizi wanamalizia. Jumatatu kambi inaanza. Amen. Wangapi tutakuwepo kambi? Nadhani mtumishi wa Mungu amefundisha vizuri sana. Kwa wale wamama vijana tutakao kuwepo jikoni, Mungu awabariki. Kwa wale ambao tutasapoti huku ndani, Mungu awabariki sana. Kwa wale wageni, kambi inaanza jioni Jumatatu, ufunguzi. Jumanne ni asubuhi na jioni, vipindi vinakuwa viwili kwa siku. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili hitimisho. Amen. Hata kama utakuja kwa kuchelewa, mimi naomba uje. Tushirikiane, tule pamoja, tufanye kazi ya Mungu pamoja, tuongee na vijana wetu wanaotoka mikoani, tubadilishane mawazo, tuwaelezee namna ya maachilio ya mwaka huu. Amen. Maachilio ya mwaka huu, vazi mwisho wa kuleta ni tarehe 25 mwezi wa 6. Amen. Haleluya na Mungu. Yote haya yanatuhusu sisi. Maachilio ya mwaka huu ni nyeupe, na tumekwambia nyeupe yako ukatushonee. Usiende kuchukua ile uliweka mwaka 47 chini ya kabati ukamletea Bwana. Anataka kitu kipya. Amen. Haleluya. Na hata watu wa mikoani muambie mavazi yanahitajika mapema, yawekwe log. Kama anaweza kutuma kwenye basi, Mungu ambariki. Kama anaweza kuwahi kulileta vazi lake, Mungu ambariki sana. Amen. Haleluya. Tunatamani mwaka huu ule ukuu wa Bwana ukishuka, we ukukute umeshajiandaa kila sehemu, uko full packages. Amen. Kwenye vazi uko full packages, moyoni uko full packages. Yaani wewe unamsubiri Bwana yule mzima mzima ashuke. Yaani ni wiki ya kumsubiri Bwana mzima mzima ashuke. Amen. Tumeanza kupokea michango ya maachilio. Mlioanza kutoa, Mungu awabariki sana. Na michango hii ni hata wewe unatakiwa utoe, ni wajibu wako. Ni lazima utoe kwa sababu wiki nzima tunakula na kunywa asubuhi, mchana, asubuhi, mchana, jioni mahali hapa. Amen. Sina zaidi, wageni na wapenda. Tukutane kesho watenda kazi ili tuendelee na majukumu ya Bwana.